Hisia za mashabiki wengi, lakini pia ni moja ya mchezo ambao umekuwa na malalamiko mengi hasa katika zoezi la kuingia uwanjani, limitation ya mashabiki. Kwenye upande wa usalama umejiridhisha pia mambo yanakwenda sawa kwa upande wako kuelekea mchezo huu?
Kwa kweli upande wa serikali tumejipanga kwa ajili ya mchezo wa tarehe 8 ambapo miamba miwili ya soka Tanzania inakutana, Yanga na Simba, na pengine ni mchezo pekee sio tu barani Afrika, pengine duniani unaoleta msisimko mkubwa wa wananchi ambao ni vigumu hata kuupima kiwango chake. Na sisi tumeona makosa yanatokea kutokana na mazoea. Kuna mazoea ya Watanzania kuchelewa sana kuingia uwanjani. Sijui wanafanya nini. Na wengine wanakuwa uwanjani pale kunywa bia pembeni hapa. Lakini tungeomba wananchi sasa hivi tutafungua milango mapema waingie uwanjani. Lakini la pili, kumetokea mazoea ya Tanzania. VIP kule unakuta watu wamekaa mpaka kwenye sakafu. Wanaingia ingiaje huku? Safari hii hakuna mtu hata uwe nani utaingia VIP bila kadi. Bila kadi. Tunaanza kusogea polepole sasa kuweza kuweka nidhamu katika uwanja wetu wa Taifa. Sawa, tuitaka uwanja wa Taifa watu waingie kwa namba ya viti. Lakini naomba niwaambie kwa kweli, inapokuja Yanga na Simba tunapata tabu kweli kweli. Watu wako tayari hata kama na tiketi, kama ni upande wa Simba asiingie ndani, atakaangalia nyumbani. Sasa ndio tumefikia hatua hiyo, imetushinda kidogo hiyo kwa upande wa Yanga na Simba, maana wamejipangia maeneo ya kukaa. Na hayo ndio utani wenyewe wa jadi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wapenda michezo wote nchini ambao watakuja kuona mechi ya kihistoria. Timu zetu zote mbili, mimi kwa ambaye mimi siko Yanga wala siko Simba, naangalia timu zote sasa hivi hakuna wa kumbeza mwenzie. Chochote kinaweza kutokea. Simba anaweza akaishughulikia Yanga vilivyo, lakini Simba naye anaweza akashughulikiwa na Yanga vilivyo. Yaani kila mmoja ana uwezo wa kumshughulikia mwenzake. Simba anaweza kufanya hivyo, Yanga anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezo mmoja wa kusisimua mzuri sana. Kuna vipaji kila upande. Ukianzia Simba kule kuna kina MK, sio mchezo. Huku kwingine kuna watu wanaotembea juu ya mpira, sio mchezo. Kwa hiyo kila mtu ana msisimko wake na kwa kweli matokeo huwezi kabisa kusema itakuwaje. Nimeona hata magazeti yakisema na babaika kabisa. Hakuna mtu akusema huyu atatoka salama.
Labda tu waziri, kuna ujio wa Rais wa CAF Ahmad Ahmad.
Ndio.